Mtakula soko, mtakula soko. Wangapi wanasema mabadiliko? Sasa mabadiliko ni hii, sasa mabadiliko ni hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa nataka ni break protocol kidogo. Kuna warembo wetu hapa, warembo sana. Naona nataka hawa majenzi hapa pia waone warembo hapa, si ni hivyo? Ha? Si mnataka warembo? Sasa mrembo wa kwanza nataka niite ni kutoka kule Nairobi, mrembo ambaye anaitwa Pauline Njoroge. Si huyu ni mrembo?
Bwana hai. Hai. Sasa kuna mtu anaitwa Kasongo. Tutasema naenda wapi? Hapa tuko one term. One term. Bitok PS. PS for education ametuambia hakuna capitation ya mashule. Na yeye Duale mwizi, mnajua Duale ni mwizi. Mwizi sana. Anatuambia kuna shortage ya madawa kwa mahospitali. Lakini Kasongo ako na pesa mingi sana, anaenda akimwaga akijaribu kubribe voters. Jana Murang'a alitumia 100 million, 100 million kubribe watu wakuja kwa mkutano. Na hospitali hazina madawa, watoto hawana pesa ya capitation. Si ni one term? One term. Ya mwisho, mnasoma Biblia? Nyinyi mnasoma Biblia? Kuna mfalme alikuwa anaitwa Saul. Akakandamiza watoto wa Wayahudi sana. Wakalilia Mungu, wakamwambia huyu mtu ametunyanyasa sana, tupatie mfalme mwingine. Na akawapatia David. Sasa hapa Kenya tumesema Kasongo aka Saul ametunyanyasa sana, lakini Mungu ametupatia David. Ametupatia David. Huyo David anaitwa nani? Huyo David anaitwa nani? Anaitwa nani? After Kasongo ni nani? After Kasongo ni nani? Asanteni.
Asante sana, umeona huyo mrembo kabisa kabisa. Tena hapa tuko na warembo tena wengi. Pauline pia wako hapa, Pauline Owoko.
Vijana oye!